Ni muda huu sasa wa kupata matokeo. Ni yupi kashika nambari 5, 4, 3, 2, 1?
Mshindi wa tano ni kijana Idrissa Nishimwe kutoka Burundi, ana miaka 18, amepata alama 97.90.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, niko hapa tukiwa tumetoka uwanja wa ndege kumpokea kijana Bwana Idrissa aliyeiwakilisha nchi yetu pendwa hii ya Burundi katika mashindano makubwa ambayo yamefanyika nchi jirani Tanzania. Hongereni Al-Hikma Foundation, hongera Bwana Sheikh Nuruddin Kishki kwa makubwa mnayoyafanya katika kuyatukuza maneno ya Allah na kuwapa motisha watoto au vijana kuona wivu wa kuhifadhi Qur'ani. Lakini pia hongera kwako Bwana Idrissa kwa kutuwakilisha wakazi wa Burundi. Kiukweli tumefurahika sana kwa kuchukua nafasi ya tano katika mashindano yale, na tuna imani inshallah mwaka kesho tunaichukua nafasi ya kwanza. Pongezi kwako kwa mara nyingine tena, kupitia wewe dunia imeona Burundi tunakisoma na kukipenda kitabu cha Allah. Bwana Idrissa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ورحمة الله وبركاته.
Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan almaruf kama Skolfide, mtangazaji wako kutoka katika chaneli yako hii pendwa Bambara TV, na karibu, na hii ni ofisi ya Bambara TV. Tungelipenda ujitambulishe kiundani, wewe ni nani na umehifadhishwa Qur'ani kutoka katika masomo gani?
Naitwa Nishimwe Idris, hafidh al-Quran, mwanafunzi pia anasoma Kizungu. Pia Idris ameanza kusoma Qur'an akiwa na miaka angali mdogo sana, akaja kujielewa kusoma Qur'an vizuri kasha kuwa na miaka 15 mpaka kumaliza akawa na miaka 17, na akatoka Madrasatul Azhar Cibitoke, barabara 11 namba 14.
Mashaallah. Naam. Hivi kwa hapa Burundi ni vigezo gani wanavyovitazama ili upelekwe kushindana katika mashindano kama yale, au huwa unajipeleka mwenyewe?
Huwa mashindano kama yale yanakuwa na msimamizi ambaye anapeleka watu, na kusema nifike pale haikuwa rahisi kwa sababu tulifanya mchujo tasfia, tulifanya michujo mitatu. Tulifanya mchujo wa kwanza nikabahatika nikapita, tukafanya wa pili nikapita, tukafanya watatu ambao ilikuwa ni finali, pia Allah akarahisisha nikaweza kufaulu.
Naam. Pale uwanja wa Mkapa unaingia watu wengi sana na wote walikuwa umejaa, umefurika kabisa, lakini pia dunia ilikuwa inaoneni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ulijihisi vipi baada ya kutajwa jina lako mbele ya hadhara kama lile? Ipi furaha yako wakati ule?
Nimejihisi furaha sababu nilikuwa nini, mashindano yamekuwa ni magumu na wote niseme walikuwa ni washindi na wame performance vizuri sana, lakini Allah amerahisisha nikaweza kupata nafasi ya 5, sababu ilikuwa tulisema tumwachie Mwenyezi Mungu pia na majaji, sababu majaji iliwasumbua sana, unajua walifanya muda mrefu kubaki wanatafuta mshindi ni nani, mshindi ni nani, lakini Allah amerahisisha nikaweza kupata nafasi ya 5, alhamdulillah.
Mashaallah. Baada ya kuona ukubwa ulionao kwa sasa kutokamana na kuhifadhi Qurani, kupokelewa na waandishi wa habari TV ambazo zinapatikana nchi hii ya Burundi ambazo za Kiislamu pale ya posi, wasia wako kwa vijana au watoto ambao wana nia kuhifadhi Qurani?
Napenda kuwahusia wasome Qur'ani. Hii Qur'ani wasitupilie kwa sababu ni muongozo mzuri sana ni kuhifadhi kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihifadhi na ukatekeleza yale ambayo yaliandikwa mle ndani ukayafuata, basi Allah hawezi kuaibisha kabisa, hawezi kuaibisha.
Natumaini utakuwa umepokea pongezi nyingi kutoka kwa watu mbalimbali ikiwemo na viongozi. Hivi Mufti atakuwa amekupigia kukuuliza au mmeshakutana ili kukupatia pongezi? Kuna simu yote, kuna simu ya pongezi ambayo umepata kutoka kwa Mufti?
Kabla sijakwenda kwa mashindano, Mufti amepiga simu, ndio alipiga simu na kunisupport, kunipa support, kunipa nguvu na kuniambia yale ni mashindano kama mashindano mengine. Sasa ondoa ule uoga, yani kinachowafanya wengine kushindwa si kwamba wanakuwa wajui, wanakuwa wanajua, lakini ule uoga ule na kuona gesi kwa Mkapa kunakuwa kumejaa kote hadi wanachukua, kwa sababu kumejaa Mkapa pamefunika hadi wanafunzi wengine wanaanza kuwatuma waende wakaikae kwa ule uwanja wa pembeni ule Uhuru. Aliniweka motivation, akanambia usisoma ni yani mashindano ni yale yale, usisikie uoga. Wallahi na mimi nimekwenda najisi kama nitatoka katika wale washindi, yani kwa sina uoga wote.
Mashaallah. Ndugu wapenzi watazamaji wa Bambara TV, na imani mmemuona shujaa wetu, mtu anayetupatia motisha wa kuhifadhi Qurani. Nina imani ipo siku utanishukuru ukitaka kumfanya awe kiigizo chako. Mimi ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadan almaruf kama Skolfid, na hii ni Bambara TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nisingekuwa mchoo wa fadhila, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kuwashukuru ambao wale waliweza kunisimamia na kunifuatilia. Allah kwanza awalipe kheri. Na ningependa kuanza na shukrani zangu za dhati kumwanzia mwalimu wangu pendwa Sheikh Bukuru Hassan ambaye aliweza kunifuatilia na kunikaza sawa sawa, kunifanyisha muraja na kunionyesha kama mashindano yale ni kama mashindano mengine kawaida. Na pia ningeweza kumshukuru Sheikh Dustur, aliweza kunipa kalima mbalimbali, maalumati, kunisaidia mambo baadhi ya Qur'an kama tajwid, wakfu, ahkamu, na kunambia nijitahidi nijitulize, yani nisiwi kupandisha sauti sana. Qur'an ni ile ile ambayo ninaweza kusoma kila siku na kuwa nasoma kila mara. Pia nisimsahau Mudiru al-Azhar Said almaarufu wanamuita Bachan, naye pia aliweza kuniunga mkono na sapoti yake kuweza kunionyesha kama ni mambo ya kawaida, kuniondoa hofu, nisiwe muoga. Alhamdulillah sikuwa na hofu. Ningependa kushukuru TV zote mbalimbali, ya kwanza ikiwemo Bambara TV, fuatia Shamsuddin TV, Amigo TV na pia na Al-Amnu TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.